Unaambiwa sasa hivi mji umechafuka kutokana na kitendo cha mke wa Manara kuelekea pale kwa HARMONIZE na pia kuweza kucheza mpira wa kikapu huku akivalia jezi ya HARMONIZE iliyoandikwa Konde Boy namba 1, na huku akiwa na furaha. Yani amekuwa katika furaha ghafla sana, na hii inaashiria pengine labda ni kwa ajili tu ya kuonyesha kwamba alikotoka alikuwa hana furaha kutokana na vitendo vya Manara. Kuna figisu figisu za hapa na pale, inasemekana kwamba hata ndugu wa Manara hawamkubali huyu mwanadada RUSHYNA. Sasa gumzo hilo limeweza kuibuka tena katika upande wa Konde Village ambapo tunaambiwa kwa upande wa HARMONIZE tunaona ni kama ni shangwe sana kwa sababu ni mwanadada ambaye anaenda na trend, au sio? Na kifupi tu ni kwamba HARMONIZE ni kwamba yuko single na anatafuta mwanamke wa kutulia naye. Sasa tunaona bado inaonekana HARMONIZE bado hajamfollow mwanadada huyu, lakini inaonekana kabisa kwamba inaonekana HARMONIZE ameonekana sasa kutembea na upepo kutokana na jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda mjini na yeye yuko nje ya upepo. Wengine wanadai kwamba ameamua kumchukua mwanadada huyu kwa ajili tu ya kuweza kutembea na upepo, japo haijawa hivyo kwa sababu walitakiwa amfollow ili tuone kabisa kwamba mambo yamekuwa safi kabisa. Lakini pia wengine wameibuka na kusema kwamba HARMONIZE amemlipa mwanadada huyu takribani milioni 20 ili kuweza kurekodi klipu hiyo kwa ajili tu ya kuweza kumuonyesha kabisa kwamba kuonyesha wananchi wake kwamba yeye sasa hivi anatembelea na upepo, au sio? Lakini pia tunaambiwa kwamba HARMONIZE ni kama amefanya hivi kwa ajili tu ya kuonyesha kwamba anamkomoa Kajala. Sasa kuna story ambayo niliweza kuitengeneza. Tunaona HARMONIZE akiwa katika lifti akiwa ameshika simu yake huku akiwa anaangalia kushoto na kulia kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini sasa tunaambiwa kwamba HARMONIZE ameonyesha kumchukua RUSHYNA kwa sababu ni mwanamke mzuri, lakini pia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo anaendelea kuwapagawisha mashabiki zake kuweza kumleta RUSHYNA pale Konde Village. Lakini pia inaonekana kabisa kwamba imeonekana kuwa gumzo town, au sio? Imeonekana kuwa gumzo town kwa sababu wengi hawajategemea. Mtu alikuwa Dubai, nazungumzia mwanadada huyo RUSHYNA alikuwa kule Dubai akila bata na Manara pamoja na mke mwenzie, lakini kwa bahati mbaya akageuka na kuweza kurudi Bongo. Inasemekana kwamba kuna sababu ndogo tulizozotokea, na kutokana na vyanzo vyangu vya habari vinaniambia kwamba mwanamke huyu alishika simu ya Manara, lakini pia inaonekana kabisa kwamba Manara hakupendezwa na kitendo cha mwanamke huyu kushika simu ya Manara na kuanza kukagua message na vitu vingine. Sasa Manara alipogundua kwamba mwanamke huyu ameshika simu yake na kuanza kupekua huku na huko, akaona sasa isiwe tabu, basi aamue kumchapa makofi, lakini mwisho wa siku ni kama mwanamke huyo alitafuta sababu mwenyewe. Lakini pia kingine ni kwamba Manara akaingia kwenye trending za habari na kusema kwamba mwanamke huyu hafai hata kidogo, yani hafai hata kidogo kuwa mpenzi au kuwa mke wa mtu yoyote kwa sababu ni mwanamke asiyefaa. Sasa hatujajua ni kitu gani ambacho kilitokea, lakini yeye Manara anasema kwamba huyu mwanadada alitafuta umaarufu, yani mwanadada huyu ametafuta umaarufu na wala sio mapenzi, au sio? Yani alichofuata kwa Manara alifuata umaarufu. Sasa ni kitu ambacho wengine wanajaribu kuuliza kwamba imetokea nini hasa mpaka pale tukaona kabisa kwamba mwanadada huyu ameamua kuachana na Manara tena wakiwa Dubai. Inasemekana kwamba mwanadada huyu bwana ameonekana bwana kurudi Tanzania, lakini pia hawajui ni nani anayempa jeuri. Lakini sasa hivi kutokana na Makonde mambo anayoyafanya inaonekana kabisa kwamba Makonde pengine ndiye aliyempa jeuri hiyo, kwa sababu haikuwa rahisi sana kwa mwanamke anayejitambua kwamba unapelekwa Dubai, mambo ya Burj Khalifa pale, au sio, kwenye magorofa makubwa, lakini pia unaonekana kabisa kwamba haujali kitu ambacho kinaonekana. Sasa inaonyesha kabisa kwamba HARMONIZE ameonekana kubeba mtoto huyu, lakini pia Kuonyesha ni jinsi gani ambavyo au sio, ameonekana kabisa kwamba yani kwamba ameamua kumchukua mtoto huyu kwa sababu ya mambo ambayo yameweza kutokea. Lakini pia sasa hivi tunaambiwa Harmonize, au sio, ni kwamba hajazungumzia chochote kuhusiana na mwanadada huyu Rushaynah. Lakini pia ameonekana kabisa kwamba kufurahishwa na mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Kumbuka huyu ni msanii, lakini pia muziki ni biashara, kwa hiyo inabidi afanye vitu fulani kwa ajili ya kuweza kufanya muziki wake uwe wa kibiashara zaidi, au sio? Lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba mji haupoi hauboi, kwa sababu ya yeye kwamba anatakiwa kuwa katika trendi, lakini pia azungumziwe. Kumbuka Harmonize ni msanii ambaye ana matukio mengi sana katika mitandao ya kijamii, na kila siku kumekuwa kuna matukio mapya ambayo amekuwa akiyaweka. Kuna wakati amekuwa akienda location, kuna wakati mwingine amekuwa akienda kwenye golf, kuna wakati mwingine amekuwa akienda gym, kuna wakati mwingine amekuwa akionyesha magari yake ya kifahari ambayo anayamiliki pale katika Konde Gang. Lakini sasa tunaambiwa kwamba kwa kipindi hiki ni kwamba trending story sasa hivi imebadilika, yani imebadilika chap kwa haraka. Manake Harmonize manake ni kwamba sasa hivi amerudi on top kwa sababu stori zake zinazidi kusambaa siku baada ya siku. Manake ni kwamba stori zake zinaonekana zina mvuto zaidi kuliko za upande wa pili. Kumbuka matukio yanatengenezwa haya kwa ajili tu ya kuweza kupromote, lakini pia kuchangamsha game liweze kuchangamka, lakini pia watu waweze kufurahi, lakini pia kuenjoy, na pia inaonekana kabisa kwamba Harmonize hajafanya makusudi, bali tu mwanamke huyu inasemekana kwamba amefata umaarufu, au sio? Amefata umaarufu kwa Harmonize. Lakini pia Harmonize ameona hii ndio gap sasa ya kuweza kufanya vitu vikubwa. Lakini pia kumbuka hii clip ambayo imeonekana kwa trend, imeonekana katika Insta story ya mrembo huyu Rushaynah, au sio? Imeonekana katika Insta story yake, lakini pia haijapostiwa na Konde mwenyewe, au sio? Lakini pia haijapostiwa na mtu yeyote ambaye anatokea pale Konde Gang, au sio? Kwa hiyo story ambayo inayoendelea ni kutokana na mwanamke huyu mwenye asili ya pale Shinyanga kuamua kuchukua video hii na kuweza kuiweka katika story yake. Imekuwa ghafla binivu, ni jiwe la chapchapo, au sio? Lakini pia inaonekana kabisa kwamba hata Kajala mwenyewe ameshindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimeonekana kuendelea. Lakini pia inasemekana kwamba ana prove watu wrong, au sio? Ana prove watu wrong ili tu kuonesha kabisa kwamba hajaumia na yanayoendelea katika upande wa Konde Gang. Sina mengi ya kuzungumza. Kama umependa story hii basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu nasi kupata habari nyingine zaidi ndani ya Mkubwa Media.